Jua. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na mama na mwana na wale watu wachawi wachawi. Hivi muda wa kupaa kwa kawaida wewe ni saa ngapi?
Wa kufanya nini?
Kama unataka upae kwa mfano na kauchawi kako sasa unataka uondoke, kwa hiyo unataka upae ni saa ngapi?
Kwa hiyo si wachawi.
Kwa lile mnalomfanyia Juma.
Alafu wewe ndo mbea. Yaani pale wewe nahisi ndio ulienda kumuita mama Juma aje amshuhudie Juma tunachomfanyia. Lakini pale umenifurahisha ulivyomleta amuone mwanae anapata mateso, bora achie ile nyumba aondoke, atuache mimi na mwanangu tupate tuwe madondada.
Sasa mtu akwa dada mama na mwana.
Itakavyokuwa ndo hivyo hivyo.
Tukiwa na hela zetu. Yaani hata ukija tunakuwa kazu. Hela kwanza. Hataki kuulizwa maswali. Si ndio mwanangu?
Ni kweli.
Ila bwana kila mlichofanya naona kitu cha Khadija, unajivuniaje kuwa na mwanaume? Mwanaume yule ananyanyasika nyanyasika, hana akili kichwani, zumbukuku zumbukuku.
Yule wala hana niseme eti sio ni kujibu. Sio ni kujibu.
Muongee
Liji mwanaume fulani hivi ukiliambia osha vyombo hilo, ukiliambia kupika hilo, kadeki choo hilo, unajisikiaje?
Sio kama anavyofanya vile Juma ni chizi au labda nimemroga. Mimi sijamroga. Kila siku nitaendelea kuzungumza. Ni mapenzi aliyomrogesha Juma. Hakuna kitu kingine. Hakuna.
Mapenzi gani mapya haya? Mbona hata si wenyewe tuna wapenzi wetu lakini hatuwafanyii.
Wewe kuna vitu vingine siri, yani adimu, yani mtu akikufanyia ujuazi kakukubali kishenzi, yani hivyo vitu. Ndio nilivyomfanyia Juma.
Kwamba kikuloga?
Kuloga. Siwezi nikamloga Juma. Ila kwa mfano umeona, mimi kila siku nazungumza. Mwanamme akiwa anisikilizi, mwanamme akinichiti, kweli mimi namloga. Ili mradi na sio kumloga ni mte utaila au kitu gani, namloga atulie.
Ulivyoona Juma na kucheti.
Juma hapana.
Kwa hiyo sasa ilikuwaje kuwaje sasa mpaka kumloga? Kwanza ulitumia uchawi gani kumloga?
Mimi hapo hayo mazungumzo siyataki ya kurogana. Khadija sio mchawi. Yale ni mapenzi yake yeye na Juma. Hata wewe mwenyewe inawezekana nyumbani kwako ukawa unafua ikifika weekend Jumapili.
Unafua kumsaidia mke ndio.
Ndio. Sasa kwani yeye Juma anafanya nini? Anafosiwa pale.
Ile ni kunyanyaswa mpaka anafanyiwa hivi hadi vidole.
Khadija tena umemfanyia hivyo? Hawezi. Nimemuuliza pale Juma, tunakutesa?
Umeangalia vibaya.
Juma a tunakufanyaje Juma? Uli hapa anakula. Mimi si unataka uendelee hapa kukaa eh? Au basi ondoka na mama yako. Haka sitaki kuondoka kwa mama Khadija. Sasa haya. Wewe unaona tunamtesa nini sisi yule?
Unamfikiriaje mkweo? Yani mtu akisema muelezee mkweo Juma ni mtu wa namna gani, labda msifie au mponde, unaweza kumuelezeaje?
Mimi naweza nikamsifia.
Kwamba
Kumponda siwezi kumponda. Yaani kumsifia namsifia kwamba mkwe wangu ana roho ya imani. Yaani hapendi mtu kunyanyasika. Yaani ni kitu tu hana. Lakini kama ana kitu ukienda ukimfuata, bwana baba mkwe mimi sijui hivi, labda hata kama una njaa na hamu ya chips, baba mkwe atakununulia.
kimomba nina hamu ya chips,
Baba mkwe mimi sijui na matatizo haya na haya na haya, nifosie kitu gani, atakufosia, atakuletea.
hamu
Yaani ni mtu anapenda kujitoa kwa watu. Sio yule mtu ambaye ni mimi au mbinafsi, hapana, sio kwa mkwe wangu.
nimezidiwa, nahitaji matibabu.
Hayo ni mengine sasa.
Ila ni kwa siri,
Hapana.
sio hadharani hivyo.
Yaani baba mkwe wangu, yaani kwenye katika kumponda labda kwa sababu tu ya mama yake anakataa tu ile nyumba tusiuze tusiende kuishi.
Lakini matibabu yake unayaonaje?
Matibabu yake ya nini sasa?
Kwa mfano ukiwa hivyo ndo unasema una shida, bwana mkwe, naomba mwenzako nisaidie, nina tatizo hili, unamwonaje yeye anavyojitoa?
Baba mkwe ukimwambia tatizo lako anajitoa sana. Sijajua yeye kwa wenzie wanavyomchukulia. Labda wengine wanamchukulia labda yeye ni bwege sana. Yaani anajitoa kiasi kwamba unaweza kasema mtu wa pembeni akasema huyu karogwa. Lakini wala na wamependana kuanzia wadogo yeye na Khadija. Kwa hiyo mimi sasa hivi mtu hata akisema sijui Khadija kamroga sijui nini, yale ni mazoea yake waliokuwa wamewekeana tokea hapo katika mapenzi yao. Kipindi hicho ilikuwa na salama, Khadija mwanangu anahangaika mpaka mimi kuingilia kati. Yale ni mapenzi, anafosiwa. Yaani anaweza kaenda katika familia nyingine hata ni kuchepuka kama mwanaume, lakini kwa Khadija bwana mwiko kuchepuka. Mwanangu hilo anazingatia. Babake Khadija mimi mpaka sasa hivi hawezi kwenda kwa mwanamke mwingine. Na akienda huyo mwanamke kama alimtongoza, Yaani mwanamke kamtongoza huyo baba Khadija. Baba Khadija lazima aje kunihadisia mimi. Na atakaye kwenda kumfuata baba Khadija kumwambia mama Khadija si nimemkuta kule na mwanaume. Yaani yule mtu atashikwa mkono paka kwangu mimi. Huyu ananiambia tu ulikuwa na mwanaume sehemu fulani. Kwa sio kurogwa kule, yale ni mapenzi ninayompatia baba yake. Na Khadija naye kajifunzia kutoka hapo. Kwa ndo maana na Juma naona vinaendelea vile vile.
Unajisikiaje kama ndo ungekuwa unatambulishwa mkwe siku ya kwanza hiyo? Bwana Mama Khadija hapa ndo mkweo, alafu leli mwanaume kidogo ndio hivyo, kama kuna utaila taila fulani, yani kwamba lenyewe kila likiambiwa lenyewe linaenda tu linaenda tu linaenda tu. Linavyopelekwa tu linakwenda kama ng'ombe.
Ah, mkwe wangu sio ng'ombe. Yaani hapo rekebisha kauli yako.
Anazungumzia kwamba huu ni mfano, unaletewa mkwe ambalo likipelekwa linakwenda kama ng'ombe.
Ah, unaletewa vitu linapelekwa kama ng'ombe. Ni vizuri kwa sababu hutapata shida. Maana ukimuelekeza tu mara moja fanya hivi anafanya.
Osha vyombo linaosha.
Osha vyombo anaosha.
Linaosha. Kadeki choo.
Usumbuki.
Kadeki choo linadeki.
Usumbuki.
Kapike.
Anapika. Tena hakuna mtu mpishi mzuri kama baba mkwe wangu.
Rudia tena hivyo vyombo havijatakata.
Anapikaga chakula kitamu Tanzania kasomea sijui wapi.
Ipi?
Mkwe wangu Juma.
Okay.
Mpishi mzuri sana. Yaani akikupikia harage, yaani kama limetiwa nazi, kumbe la mafuta. Wali unanukia, unachambuka. Hadi yani, hadi je umemtolea wapi mkwe wangu?
Anatui zito.
Wewe acha tu mama.
Madija anatui zito.
Tui la nini?
Anapokuwa anapika pale si ile la kuingia mchuzi.
Anajua mwenyewe jinsi anavyokamua, anakuna nazi yule baba mkwe wangu. Nashangaa watoto anamsema eti bwabwa, sijui nini, wakome. Yule ni mkwe wangu wako.
Au ni wanyama wa mtaani kwenu ambao hawataki muonekane kideoni.
Ah.
Kwa hiyo wale hao hawana shida nafutaga lakini.
Wanajitrendisha hao ni masuperstar.
Hao wanaosema hivi mimi naona kama washamba tu. Kwa maana hawajui nini maana mapenzi.
Lakini ngoja Khadija hapo hapo. Unakumbuka ile Juma anakuja kule alisema mimi naenda kwa Mama Khadija.
Mwache aje siku wakwe zake. Kwani kuna shida?
Ulikuwa unajisikiaje anaposema mimi naenda kwa Mama Khadija?
Mimi najisikia raha anavyomtendesha mama yake mkwe. Najisikia raha sana.
Kwa nini asiseme naenda kwa Khadija?
Ina maana mama Khadija si ndo mama mjengo?
Ndio.
Khadija si ndo kawekwa hapo na mama yake? Lazima ya kwanza mtamke mama Khadija. Afu Khadija anafuata.
Khadija ana nyumba mpaka aje aseme naenda kwa Khadija.
Lakini pale amemfuata nani? Amekufuata wewe. Khadija asingekuwepo angekuja.
Kwa mama Khadija, yani kataja watu wawili kwa wakati mmoja.
Na kwa nini wewe sasa unakuwa unamzunguka Khadija na unajua ni mwanao?
Namzunguka nini sasa?
Kivipi?
Namzunguka nini? Na umbea wako. Ni mkaka mnafiki sana.
Bado hujashtukia mchezo?
Hamna mchezo wote unaoendelea kati ya mamangu na hakuna.
Wewe muulize mama. Muulize kwa jibu mwenyewe.
Acha kutugombanisha, hakuna kitu kama hicho na mamangu hawezi. Ingekuwa anaweza angefanya toka mwanzo. Mbona mimi kwanza mimi Juma sio wa jana wala juzi kama alivyosema mama Khadija. Mimi na Juma tumeanza muda. Na Juma ni mwanamume wangu wa kwanza kunionyesha rangi ya dunia ikoje.
We, kwamba wewe ulikuwa umefumba macho.
Lazima
Yeye
We.
ndo kunionyesha wana dunia iko hivi ndo yani ndo maana mpaka leo niko naye.
Ulikunja vidole.
usongee maneno ya ajabu mbele ya mama.
Kukunja vidole ni maneno ya ajabu.
Mimi mtu mzima bwana.
Kwamba
Usiongee maneno ambayo hayaeleweki.
neno gani hapa halijaeleweka?
Mwambie huyu mwanangu akakunja vidole, kakunja vidole gani?
Si anapoonyeshwa rangi ya dunia kwamba bwana dunia ile si unaonyeshwa na kidole, sasa si unakunja vingine kimoja ndio unanyoosha.
Maneno mengine yawe na heshima.
Sawa mkwe. Kwa hiyo pale Juma kwa vile anavyoishi pale, atakaa pale kwa muda gani? Kwa mfano akasema bwana nyumba imeshindikana kuuza.
Kwa kweli kwangu mimi hilo jambo la kutokuuza nyumba lisishindikane kwa sababu mimi mwenyewe nishapiga, ushawahi kupiga mahesabu hewa wewe?
Okay, sisi hatu tunasemaga mahesabu ya kuku. Yale unakuta labda kuku wa mtu fulani yule pale akinichinjia yule nitamla hivi nitamla hivi fyako chinjia.
Ndo napiga mimi mahesabu. Yaani kuna ukienda kitandani kuna kama kale kijindoto cha kujiwazisha kile.
Ndio.
Kile kindoto cha kujiwazisha ndo mimi ninachokipigia mahesabu na nawaza. Yaani hapo zile hela zishafika, tushagawana. Khadija kashachukua hela zake, Juma kashachukua hela zake, mama yake yuko huko mbali atusumbui wala nini. Sasa pale ndo nawaza nini, nimefumba vijimacho lakini sijalala. Nawaza pale nishakuwa doni dada.
Yaani naenda zangu huko sehemu mbalimbali za kunywa bata, kula vitu mbalimbali, yani
Kula maji, kunywa bata.
kunywa maji, kula bata, yani vitu mbalimbali. Pale najenga gorofa, nalibomoa, nalisogeza upande, naekesha bati nusu, naeka yani vitu kibao. Lakini ukiniambia leo mimi yule nyumba isiuzike hapa kwangu, Hadija utaondoka na mume wako. Nakwambia hivyo, nakuapia kwa Mungu. Zindiko la hii nyumba haulijui. Mnaondoka kweupe. Kama utaondoka na mume wako haya, utabaki wewe, ataondoka yeye sawa. Lakini ile nyumba paka iuzike. Ikiuzika hapa mnaishi mbona? Ila hela zikiisha. Labda sio mimi Mama Hadija.
Hela zikisha kivipi sasa? Mbona unanitisha?
Akutisha na nini?
Ha?
Akuelekeza.
Sasa zikisha kwanza hela unachukua wewe. Hela sina miliki mimi akishauza Juma. Hawatakupa wewe.
Kwa hiyo ina maana mimi nakaa kwangu bure. Hamtolipa, si ndio?
Hey.
Kando hivyo muondoke mapema. Kabla sijagaili. Mimi sina shida kuosha vyombo mwenyewe, naweza kuosha vyombo, naweza kupiga deki, naweza kujipikia chai. Mlivyokuwa hampo, mko mna maisha yenu. Mimi nilikuwa naishi maisha yangu vizuri. Sasa mmekuja hapa sio eti kisa mnaosha vyombo eti mkipata hela zenu muondoke. We Hadija, tutakuja kuonana sura kamili.
Ukitaka kumloga mwanaume unalogaje?
Kumroga mwanaume gani naye?
Juma.
Juma tuna
Ili akukubali wewe na mwanao.
pale yenyewe kama karogwa.
Na hapo bado sijamloga. Siku nikiamua kumloga itakuwaje?
Hebu rudia tena kwamba Juma
Nakwambia na hapo sijamloga. Je, siku nikija kumloga inakuwaje?
lakini unampenda.
Kumpenda nampenda sana.
Wow.
Sana tunampenda sana.
Sio anatokea wapi
Hivi Hadija, kipindi unakuwa umewahi kutamani kupata mwanaume kama Juma?
Na ndoto yangu ndio ilikuwa hivyo. Kupata mwanamume ambaye mweusi. Nadhani siwezi kuongea mengi. Nadhani yani we acha tu. Yaani nashukuru uwepo wa Juma kwangu.
Mama Hadija, wewe ulivyokuwa unakuwa umewahi kutamani kuwa na mwanaume kama Juma?
hivi? Kijana, hebu kuwa na heshima.
Kwa nini
Mimi nawezaje nikatamani kuwa na kijana kama Juma?
sio kijana, yani mwanaume mwenye sifa zile, yani si mwenye umri wako lakini mwenye sifa zile.
Sema kama baba Hadija.
Sawa, lakini nazungumzia sasa kama Juma, yani kwa mfano natolea mfano, yani kama ningesema tu ningetaja labda Mogo Mchungu au nani. Sasa nazungumzia kwamba Juma.
Kwa nini iwe Juma?
Yani nataja Juma kwamba aina ya mwanaume kama Juma anayefanana, sio la.
Wengine hajawaona ni Juma. Hawezi kufananisha eti kwa sababu ningepata kama Juma, haiwezekani kitu kama hicho.
Ungemkataa.
Oh.
Unamchosha mchana.
Hajapika.
Juma kashapika.
Sasa shida.
Haki Mungu.
Sasa sijakula.
Kwa nini hujala?
Si ndio umetuwai hapo au?
Unanipangia mimi muda wa kula. Kumbe hapa tunataka tuandae chakula chetu tukaamua tu tukifiche. Kwa sababu wewe kaka unaonekana hata kukaribisha ukaribisha.
Ananawa wewe.
Mnashangaa kaingia kati na yeye midole kama mitangawizi yeye. Ninakula haka chakula chenyewe tumepika kwa bajeti yetu.
Ndio hivyo hivyo mjini hapo.
Ngoja sasa, chakula kama kipo tukifunikie, na chakula stare yake ni kuliwa au kuna kazi nyingine ya chakula?
Hatuja kupigia mahesabu. Tumepika wali wetu nusu.
Na kwa nini mnikaribishe?
Tena Mama Hadija anavyosema hivi kuna issue unanikumbusha.
Tuwezi yani au kukaribishi pia.
Kuna mama mmoja alikuwa ni shangazi yangu. Kuna siku nilienda kutembea upande wa Baba Hadija sasa. Siku moja nimeenda kutembea kwake, kipindi hicho najua kali. Sasa si muhindi kapata wapi? Umeona? Muhindi ule kusikia tu sauti yangu. Ule muhindi kautoa kwenye moto, kaukalia. Sasa mimi nafika pale no. Sasa mimi napokuwa namsalimia.
Shangazi yako Batuli, namjua mchoyo.
Sasa yuko hivi. Sasa nikasema shangazi. Kumbe mwana kakalia muhindi. Umeelewa? Kwa sababu anaogopa nini mimi nitakula. Ndio leo yaani tumeficha. Wewe tunakuogopa. Ameshamliza shangazi yangu sasa.
Na vidole yake ilivyokuwa mirefu. Shangazi yako naye ni mchoyo yule Batuli.
Batuli wewe sio poa.
Haki.
Wewe shangazi yako ameolewa.
Ameolewa na mjomba ndio.
Lakini kama ninatokea kwa mfano mimi ni mjomba wake.
Hey, unataka tunakuwa kama haiwezekani bwana.
Nini? Kwani hivi mimi sifai kwa kibenteni?
Siwezi kuwa na
Jitu refu hilo, jeusi jeusi.
Sidhani kama atakupenda, maana huna muonekano.
Na ni Mama Hadija. Sasa mbona unamwangalia Mama Hadija?
Ananiangalia mimi nini sasa?
Ni babake mdogo.
Don Dada.
Don Dada.
Chimami.
Chimami OG.
Uone kama itakuwa raha sana tumeongozana.
Aka, siwezi nikawa na jitu refu jeusi namna hiyo. Yaani jitu jeusi linavaa nguo nyeusi.
Na ni refu.
Ni refu.
Sura kama Sio zindiko.
boneti. Zindiko la nini? Boneti, kichwa kama boneti.
Mimi kwa kweli
Hivi ngoja kwanza Mama Khadija, huwa unajisikiaje unapokuwa na binti ambaye haeleweki eleweki?
Yaani binti. Mimi nina binti mmoja.
Sasa kwa mfano ingetokea una binti lakini haeleweki eleweki mambo yake.
Yaani haeleweki vipi? Anaongea peke yake barabarani.
Kidogo tu kimeenda kimebadilisha nguo.
Sasa si ndo anabadilisha ili apendeze au?
Sasa ungejisikiaje ungekuwa na kibinti cha namna hiyo? Kidogo tu mara kibadilishe hii, mara kibadilishe hii. Yaani kinabadilisha nguo hata tatu.
Sasa kwake mwenyewe anafua yeye mwenyewe kwa sabuni yake na maji yake.
Kwa hiyo isingekusumbua.
Hainisumbui kichwa.
Khadija, vipi wewe ungekuwa na mama ambaye kidogo dela moja anaweza kavata wiki mbili?
Fresh tu mbona?
Haogi.
Kuto kuoga si kweli. Lazima ataoga. Na nikwambie kitu, hata ukiwa na nguo moja, ukiwa tu unajipenda nguo yako unaifua, unavaa, bado unaonekana upo safi tu.
Huwezi kuonekana kama kinini kile kigagula.
Hapa.
Ndio maana nikakwambia ndio
Huyu ndo uelewe huyu. Sio mtu mzuri huyu.
Oh,
Oho.
Okay, mimi nina